Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Chanzo cha imani katika kufadhili kazi ya Mungu. Chanzo cha imani katika kufadhili kazi ya Mungu. Chanzo cha imani katika kufadhili kazi ya Mungu. Ukifungua ule ukurasa wa 4 wa kitabu chako, na wewe ambao una Biblia, fungua kile kitabu cha Warumi ile sura ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 21. Warumi sura ile ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 21. Biblia inasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki ya wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Biblia inasema mstari wa 5, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu ayafanyayo hayo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakaye panda kwenda mbinguni? Yani ni kumleta Kristo chini. Na ni nani atakaye shuka kwenda kuzimuni? Yani ni kumleta Kristo juu kutoka katika wafu. Lakini yanenaje? Lile neno lililo karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yani lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10 ile kitabu cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inasema, kwa maana kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila aaminie hata tayarika, kila aaminie hata aibika. Hebu sema, kila aaminie hata aibika. Rudia tena, sema, kila aaminie hata fadhaika. Mstari ule wa 12, Biblia inasema, kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani, maana yeye ni yule ni Bwana wa wote mwenye utajiri kwa wote wamuitao. Kwa kuwa kila anayelitia jina la Bwana ataokolewa, ataponywa, atawekwa huru, ataokolewa, atawekwa huru na kuishwa. Biblia Takatifu inasema, basi wamuitaje yeye asiyemwamini? Tena wamwinije yeye asiyesikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije Wasipokupelekwa, kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema Bwana, kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa imani basi chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Biblia inasema mstari wa 18, lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Lakini nasema, je, Waisraeli hawakufahamu? Kwanza Musa anena, nitawatia wivu watu ambao si taifa, na kwa taifa lisilo na fahamu nitawaghadhibisha. Mstari wa 20 Biblia inasema, na Isaya anao ujasiri mwingi, asema, nalipatikana nao wasionitafuta, nalidhihirika kwao wasioniulizia. Mstari wa 21 Biblia inasema, lakini kwa Israeli asema, mchana kutwa naliwaonyeshea mikono watu wasiotii na wakaidi. Funika macho yako tuombe mbele za Mungu wetu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, huu ni wakati mwingine tena ambao Bwana, ni wakati ambao Yesu kajidhihirishe ndani mwa ibada hii. Kila moja Bwana hakuone ya kwamba ni Mungu unayesema na watu wako katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, onekana Mungu kijifunua, uweza na nguvu kupitia roho ya neema, roho ya utendaji kazi ndani mwa ibada hii, kwa uweza na mamlaka. Wewe ni Mungu uletao mkono wenye kufadhili ndani mwa ibada hii, ukaifadhili ibada ya leo, ukawafadhili watu wako, maana wewe ndiye Bwana, na ukaweke mzigo kwa ajili ya kazi yako, maana kazi ya Mungu yapaswa kusonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Nami nakuita wewe ni Mungu tishaye hata ndani mwa ibada hii, uweza na utukufu wako kila moja Bwana ukambatane pamoja naye. Wewe ni Mungu wa uzima. Aliyekuwa mgonjwa aliyeingia mahali hapa Bwana akatoke mzima. Aliyekuwa mdhaifu aliyeingia mahali hapa akatoke akiwa mzima. Aliyekuwa na mafadhaiko ndani mwa ibada hii anatoka akiwa na furaha kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu unayesema na kanisa na watu wako kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, nami nalibariki neno hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa Mungu wetu aliye hai. Leo tunakwenda kuangalia juu ya chanzo cha imani katika ufadhili. Chanzo cha imani katika kufadhili kazi ya Mungu. Mambo yote ndani ya dunia hii yanatendeka kwa imani. Mambo yote ndani ya dunia hii yanatendeka kwa imani. Na ndiyo maana hata wewe umetoka nyumbani uko ndani ya ibada hii kwa sababu unaamini kwamba ninapokwenda kwenye ibada ninakutana na Mungu aliye hai. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu andika maneno machache tunapoendelea na ibada yetu hii ya maombezi. Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni hali ya mtu kuwa na matarajio ya kutendeka kwa jambo au mambo fulani kwenye maisha yake. Imani ni hali ya mtu kuwa na matarajio ya kutendeka kwa jambo au mambo fulani kwenye maisha yake. Maana yake imani inamfanya mtu awe na matarajio. Imani inamfanya mtu aamini kwamba yako mambo ambayo Bwana atayatenda, Bwana atayafanya kwa ajili ya maisha yangu. Lakini unaposema imani, imani ni kuamini juu ya kitu au vitu fulani kuwa vitatokea wakati wa sasa au wakati wa baadaye. Imani ni kuamini kuwa kuna vitu vitatokea au kuna mambo yatatokea kwa wakati wa sasa au kwa wakati wa baadaye. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11, Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hebu sema imani ni kuwa na uhakika. Rudia tena, sema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Kwa hapa mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaeleza kwa habari ya imani kama ni matarajio. Maana yake mtu anapoishi ndani ya dunia hii, yako matarajio alionayo, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, yako matarajio. Lakini matarajio hayo yamejengwa na imani. Hebu sema yamejengwa na imani. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu aliye hai. Na kila imani zilizopo na zitakazokuja zina vyanzo vyake. Imani iliyopo au zilizopo na zitakazokuja zina vyanzo vyake. Ziko imani nyingi ndani ya dunia hii. Ziko imani nyingi ndani ya dunia hii. Iko imani ya Ushinto, iko imani ya Rastafarian kule Jamaica, iko imani ya Uislamu, iko imani ya Ukristo, iko imani ya Ubudha, iko imani ya Ibrahim, iko imani ya Kiyahudi. Ziko imani nyingi na kila imani ina chanzo chake. Lakini pamoja na kuwepo imani hizo, kuna imani za kweli na imani zisizo za kweli. Na imani leo inayotaka kuizungumzia ni imani inayotokana na neno la Kristo. Hebu sema neno la Kristo. Rudia tena, sema neno la Kristo. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu aliye hai. Tumesoma kitabu kile cha Warumi ile sura ya 10. Mtumishi wa Mungu Mtume Paulo analiandikia kanisa la Rumi. Haijulikani kanisa hili lilianza na nani, lakini inasemekana ndani ya maandiko matakatifu na ndani ya utafiti inaonekana kulikuwa kuna watu ambao wa Kiyahudi na Wayunani ambao walikuwa wanaenda Jerusalem kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Walivyorudi Rumi, uamsho katokea, na ndipo sasa Paulo akiwa gerezani anaandika waraka huu, anampa mwanamke Fibi, anamwambia nenda kalitie moyo kanisa la Rumi kwamba yako mambo yasiyowezekana leo yanakwenda kuwezekana. Sema amen. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu aliye hai. Kwa unaweza ukaona kwamba imani hii katika Kristo ndiyo imani au msingi wetu sisi, na ndiyo maana Yesu ametukutanisha hapa, na ndiyo maana Yesu amekufanya wewe usikie kwamba yako mambo ambayo kupitia Kristo lazima huyu Yesu atayafanya. Na hata leo yamkini haujapata solution ya maisha yako, lakini nataka nikutie moyo kwa kulisikia neno la Bwana. Leo hii yako mambo ambayo Bwana anakwenda kuyabadilisha. Anabadilisha uchumi wako, anabadilisha kazi yako, anabadilisha maisha yako ya kindoa. Hata kama hayawezekani, yanawezekana kwa imani kupitia Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hebu sema inawezekana. Rudia tena, sema inawezekana. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu aliye hai. Paulo anaanza kueleza, anaeleza, anasema kwa sababu ya imani imetokana kulisikia neno la Mungu. Imani hii kila mtu alitajae jina la Bwana lazima ataokolewa. Na kwa sababu wokovu upo kwa kupitia jina la Yesu, tunapolitia jina la Yesu, hata ndani mwa ibada hii yamkini umeita majina mengi kutokana na imani ulizokuwa unaziendea, Lakini leo hii nataka nikutoe kwenye mtazamo ambao ulikuwa ni tofauti. Nataka nikulete kwenye mtazamo ulio sahihi kwamba unapomuita Yesu, yeye Yesu anashuka akijifunua kwenye maisha yako. Hata kama kuna mambo hayawezekani ndani mwa ibada hii, napenda nikutie moyo, Bwana anakwenda kuyafanya mambo makubwa. Anakwenda kuyafanya mambo makubwa kwenye ndoa yako, anafanya mambo makubwa kwenye uchumi wako, anafanya mambo makubwa. Imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Biblia inasema, mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anaeleza ile Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 17. Anasema imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Wewe umeamini nini? Wewe unasikia nini? Lakini ndani mwa ibada hii, ndani mwa neno hili, napenda nikutie moyo, hata kama ulisikia vibaya kwamba utakufa, leo utasikia sauti kutoka mbinguni kwamba utakufa, bali utapona, bali utapona, bali utapona. Makofi pale, makofi pale, vigeregere tena kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na ndiyo maana Paulo ananukuu anasema, watakwendaje pasipo kupelekwa? Watasikilizwaje pasipo mhubiri? Watahubirije pasipo kupelekwa? Hata leo injili hii unayosikia ina gharama yake, na ndiyo maana chanzo cha imani ni kulisikia neno la Mungu. Nami napenda nikwambie, ndani ya neno la Bwana yako mapinduzi, ndani ya neno la Bwana uko uzima, ndani ya neno la Bwana yako matumaini. Yamkini umesikia maneno mengi kwenye maisha yako, umesikia maneno ya kukatisha tamaa, umesikia maneno ya kuachika, umesikia maneno ya kuharibiwa, lakini iko chanzo cha imani kilichotokana na Yesu Kristo. Hii imani inakuletea matumaini mapya, matumaini mapya. Pokea matumaini mapya, pokea matumaini mapya, pokea matumaini mapya, pokea matumaini mapya kwenye ndoa yako, pokea matumaini mapya kwenye uchumi wako, pokea matumaini mapya. Hata kama una tumaini leo hii, tumaini lako litarejea. Sema amen. Vigeregere tena kwa Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Punga mkono namna hii kwa Bwana Yesu. Vigeregere gere tena kwa Yesu. Haleluya. Nataka uandike neno hili. Tusome kitabu kile cha Warumi ile sura ya 3. Kabla tuenda kwenye mambo ya msingi, Warumi sura ya 3 na ule mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 31. Warumi sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 31. Biblia inasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Kipindi cha Musa sheria ililetwa tena kwa mkono wa Musa. Yohana anaandika ile Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 16, 17, sheria ililetwa, Torati ililetwa kwa mkono wa Musa ili kuzikontrol, ili kuadabisha watu waliokuwa na tabia ambazo hazimjui Mungu waweze kumjua Mungu. Lakini ashukuriwe Bwana, neema ya Yesu imekuja kwa mkono wa Yesu. Sema amen. Biblia inasema Mtume Paulo analiandikia kanisa Rumi sura ya 3 na ule mstari wa 21, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu wote waaminio.
Kumbe imani iliyo katika Kristo Yesu ndiyo imani inayoleta majibu, ndiyo imani inayoleta ufadhili, ndiyo imani inayoleta matokeo, ndiyo imani inayoleta majibu, ndiyo imani inayoleta kufunguliwa. Imani katika Kristo. Hebu sema imani katika Kristo. Biblia Takatifu inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumuweka awe mpatanisho. Awe mpatanisho kwa njia ya imani kwa damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonesha haki yake ya wakati huu, ili awe mwenye haki, mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kumbe chanzo cha imani yetu ni kulisikia neno la Kristo. Kristo anapoingia ndani mwa maisha ya mtu, maana yake huyu mtu anabadilishwa, anakuwa mtu mwingine, na Biblia inasema anapatanishwa na Mungu. Maana yake uhalisia wa imani yetu ya Kristo, uhalisia wa imani yetu ya Kristo, uhalisia wa imani yetu ndani ya Kristo inatokana na mtu kubadilishwa kutokana na kila alichokisikia, yani neno la Mungu, na ndani ya neno iko damu itakasayo. Sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo hii damu ya Yesu itakasayo itanitenga na mabaya. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu ali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 27 Biblia inasema, kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje kwa sheria namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Ni Mungu wa Israeli tu? Sio Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, na wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Maana yake hata leo hii tunapoendelea na kuomba mkono wenye fadhili, tunauomba kwa sababu kiko chanzo kizuri cha imani yetu. Imani yetu imejengwa ndani ya Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya! Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu ali hai. Na kwa sababu hiyo, andika faida za kulisikia neno la Kristo au neno la Mungu katika kufadhiliwa na kufadhili kazi ya Mungu. Faida ya kulisikia neno la Kristo au neno la Mungu katika kufadhiliwa na kufadhili kazi ya Mungu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, wewe unanisikiliza, Mungu anapokuokoa, Mungu anapokuepusha, Mungu anapokuponya, lengo lake yako mambo ya msingi ambayo Bwana anayahitaji ayafanye. Sasa leo lazima tuangalie faida ya kulisikiliza neno la Kristo katika kufadhiliwa na kufadhili kazi ya Mungu. Tusome kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 17 na ule mstari wa 6 hadi 15. Zaburi sura ile ya 17. Zaburi sura ya 17 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 15. Biblia inasema, dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoae wanaokukimbilia. Hebu sema, Yesu, leo niokoe Mimi ninayekukimbilia. Biblia inasema kwa mkono wako wa kuume waokoe nao wanaowaondokea. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Wasinione wasio haki, wanaonionea, adui za roho yangu, wanaonizunguka. Wameukaza moyo wako, kwa vinywa vyao hutoa majivuno. Sasa wamekuzunguka, wametuzunguka hatua zetu na kuyakaza macho yao, watuangushe chini. Hebu sema kwa jina la Yesu, wote waliotaka kuniangusha leo hawataniangusha. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu ali hai. Biblia inasema kama mfano wa simba atakaye kulalua, kama mwana simba atoae katika matoeo yake. Ee Bwana, usimame umkabili, umuinamishe kwa upanga wako, uniokoe nafsi ya mtu mbaya. Ee Bwana, kwa mkono wako niokoe na watu wa dunia hii ambao fungu lao li katika maisha haya, matumbo yao wayajaza kama hazina yako. Hushiba wana, huachia watoto wao akiba, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, ni amkapo nishibishwe kwa sura yako. Sema amen. Biblia inaeleza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Daudi, anaeleza kwa habari ya ushindi kupitia neno la Kristo. Maana yake ndani ya neno uko mkono wenye kutufadhili hata ndani mwa ibada hii. Yale mambo mabaya ambayo adui aliyakusudia leo yanakwenda kufutwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu ali hai. Wako watu wanaokuotea, wako watu ambao wanakuonea mabaya, wako watu ambao wanakunenea mabaya, lakini leo hii kwa mkono wa Mungu wenye kufadhili mabaya yote waliokunenea, Bwana anakwenda kuyafuta kwa damu ya Yesu ali hai. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini una huzuni? Yamkini unatembea huku ukiwa na huzuni. Napenda nikwambie, furaha ya Bwana itarejea kwenye maisha yako ya ndoa. Furaha ya Bwana itarejea kwenye maisha yako ya uchumi. Furaha ya Bwana itarejea kwenye kazi yako. Furaha ya Bwana itarejea kwenye kazi ya mikono yako. Hata kama watu wamekuondolea furaha, lakini Bwana kwa uweza na nguvu zake atarejesha furaha. Hebu sema, furaha ya Bwana itarejea ndani mwangu, itarejea kwenye ndoa yangu, itarejea kwenye uchumi wangu. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu ali hai. Faida ya kwanza ya kulisikia neno la Mungu linaofadhili ili uweze kufadhili kazi ya Mungu. Faida ya kwanza, neno la Kristo lina nguvu ya kumfanya mtu aache uovu. Neno la Kristo linamfanya mtu aweze kuacha uovu. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili na ule mstari wa 14, 37 mpaka 42. Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 14, tutaruka tutasoma mstari wa 37 mpaka ule mstari wa 42. Biblia inasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Mstari wa 37 Biblia inasema, walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje? Tufanye nini ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea Kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili ya watu wote walio mbali na wote walioitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu 3,000, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Tunaona hii ni injili ya mtumishi wa Mungu Petro. Biblia inasema kanisa la kwanza baada ya kujazwa Roho Mtakatifu linatangaza uwezo wa neno la Mungu. Na kwa sababu Roho mwenye fadhili alishuka siku ya Pentekoste, wale mitume wakavishwa ujasiri. Nami napenda nikwambie, iko roho inayokutesa leo itaondoka. Roho wa uzima atakaa juu yako, atakuvisha ujasiri juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya elimu yako. Utakuwa ni mtu mwenye ujasiri. Biblia inasema Petro anasimama mbele ya Wayahudi, anatangaza habari njema kwa watu wote kwamba Roho wa Bwana amewashukia. Akaanza kutangaza. Baada ya kutangaza, watu wakamsikiliza kama unavyonisikiliza. Maana yake wako watu ambao wanateseka, Bwana anahitaji awafungue ili waingie kwenye kazi ya Mungu, ili wafadhili kazi ya Mungu. Kwanza lazima neno liwatoe kwenye ukahaba, neno liwatoe kwenye uzinzi, neno liwatoe kwenye uasherati, neno liwatoe kwenye hali yoyote ya kuruka na ungo. Lakini leo hii neno la Bwana, Petro alipokuwa anahubiri, Biblia inasema wakati anahubiri, Roho wa Mungu anajithibitisha, neno la Bwana linavyoshuka na kutiririka. Wale watu wakasema, Petro, tutendeje? Wale watu wakazungumza, wakasema tufanye nini? Lakini Petro akasema, tubuni ili dhambi zenu zipate kufutwa, tubuni ili muingie kwenye mchakato wa kufadhiliwa na Bwana, na nyinyi mtakuwa ni wafadhili. Sema amen. Leo hii Bwana na mpango mzuri kwenye maisha yako. Maana yake Bwana na mpango mzuri kwenye kazi ya mikono yako. Bwana na mpango mzuri kwenye maisha yako. Bwana na mpango mzuri kwenye ndoa yako. Leo hii lazima ukubali kugeuka, kugeuka. Hebu lisikie neno hili, neno la Kristo ambalo lina uzima kwenye maisha yako. Leo kubali kuacha uovu ili Bwana aweze kukutumia. Sema amen. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa. Mungu wetu raha. Hebu punga mkono namna hii kwa Bwana Yesu. Vigeregere tena kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3, ile sura ya 2, tunaona Mungu anawaokoa watu. Baada ya kuwaokoa watu zaidi ya 3,000, kanisa la watu zaidi ya 3,000 linaingia kwenye mchakato wa kufadhili kazi ya Mungu. Wanauza mali zao, wanauza vitu walivyo navyo, wanavileta miguuni pa mitume ili kutegemeza kazi ya Mungu. Maana yake yako mambo ambayo Bwana atayafanya leo na ataleta mapinduzi kwenye maisha yako na hata kwenye jamii na hata kwenye kanisa lako. Sema amen. Vigeregere tena kwa Yesu Kristo aliye hai. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na ule mstari wa 18 na ule mstari wa 19, Biblia Takatifu inasema, lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Maana yake inawezekana bado mkono wa Bwana hauja kukuta huko, lakini leo hii neno la Bwana unapolisikiliza, mkono wa Bwana utakugusa na atazibadilisha nyakati zako. Yamkini unapitia Nyakati za hatari, nyakati za misiba, lakini Bwana anasema atabadilisha nyakati ulizo nazo, atazileta nyakati za kuburudishwa, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye kazi. Ziko nyakati za kuburudishwa. Hebu sema, ziko nyakati za kuburudishwa. Punga mkono mnaisema, ziko nyakati za kuburudishwa. Rudia tena, sema ziko nyakati za kuburudishwa. Vigeregere tena kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Lakini jambo la pili, faida ya kulisikia neno la Kristo au neno la Mungu katika kufadhili au kufadhiliwa na Mungu. Jambo la pili ni kuponywa magonjwa yote, uharibifu na udhaifu wa kila namna. Ukisoma kitabu kile cha Marko sura ile ya 16 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 20, Biblia inaeleza Yesu anawaagiza wale wanafunzi, anawapa uwezo, anawajengea uwezo, anasema basi enendeni ulimwenguni mote mkishahubiri habari njema, basi wekeni mikono juu ya watu wahitaji, wekeni mikono juu ya watu wasiojiweza. Na Bwana akawa akifanya kazi kulithibitisha neno. Maana yake yuko Mungu. Unapokuwa unakuja kwa Kristo, yeye yuko tayari kuyaponya magonjwa yaliyoshindikana, kuponya magonjwa, udhaifu ulioshindikana. Hata ndani mwa ibada hii, yale madhaifu yaliyoshindikana, Bwana anakwenda kukuponya. Sema amen. Haleluya. Yamkini umezunguka, hata saa nyingine umeenda India, umeenda hata kwenye hospitali kubwa za Kimarekani, umeenda hata hospitali kubwa za nchi za Kiulaya, lakini leo hii iko hospitali kubwa ndani ya kanisa letu la EAGC Center. Iko hospitali, msimamizi mkuu, daktari mkuu ni Yesu mwenyewe, mtendaji kazi. Yani madaktari wengine na manesi wengine ni malaika pamoja na Roho Mtakatifu atendee kazi ndani mwa ibada hii. Napenda nikwambie, hata kama tatizo lako limeshindikana, hata kama ugonjwa wako umeshindikana, kwa Yesu Kristo hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Sema amen. Hebu sema yote yanawezekana. Sema tena, yote yanawezekana. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu ali hai. Maana yake jambo la tatu, faida nyingine ya tatu, Mungu anapokuponya magonjwa, faida nyingine ya tatu, lazima umtolee Mungu sadaka za kufadhili kazi ya Mungu. Sema amen. Ukisoma kwenye kitabu chetu pale ule ukurasa, ukisoma ule ukurasa wa 3 kwenye kitabu chetu cha Msingi Ikiharibika sehemu ya 13 ukurasa wa 3 pale, tunaona kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 8 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Biblia inasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa akaponywa. Na hao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyekuwa ana pepo 7 akatokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia Bwana kwa mali zao. Maana yake Mungu anapolituma neno, faida ni kwamba kumponya mtu magonjwa, lakini faida nyingine, huyu mtu anaingizwa kwenye mchakato wa kuifadhili kazi ya Mungu. Na ndiyo maana tunaona kipindi cha Yesu Kristo ndani ya huduma miaka 3.5, Biblia inasema alikuwa akizunguka katika vijiji na vijiji akihubiri habari njema. Biblia inasema alipokuwa anahubiri habari njema, wako wanawake ambao walikuwa na uwezo lakini walikuwa wamefungwa na nguvu za giza.
Baada ya kukutana Bwana Yesu, Bwana akawaokoa, Bwana akawaponya na magonjwa yao, nguvu za giza zikawaachia. Hata jioni ya leo, hata mchana wa leo, na hata asubuhi ya leo, napenda nikutie moyo wewe ambaye umezunguka hauna msaada, yuko Yesu ambaye atakutoa mahali penye shida, atakutoa mahali penye magonjwa, atakutoa mahali kwenye tabu, atakutoa mahali penye maradhi. Umetafuta msaada, haujapata msaada. Tunawaona wanawake baada ya kutolewa hana nguvu za giza zilizowatokea. Saa hii Bwana akatenda kazi pamoja nao, maana nguvu zilipoondoka, nguvu ya Mungu ikashuka ndani mwao kwa ajili ya kufadhili kazi ya Mungu. Wakati ule mtenda kazi Yesu Kristo akiwa shambani akawapata watenda kazi nyumbani mwa Bwana. Wewe ni mtenda kazi, wewe ni mtenda kazi, wewe ni mtenda kazi, wewe ni mtenda kazi, wewe ni mtenda kazi. Hata leo Bwana anakutafuta ili afanye kazi wewe, na ndiyo maana Bwana anapokusamehe, anapokuponya, anakuingiza kwenye mchakato wa kutenda kazi. Biblia inasema hawa wanawake walikuwa na mali, walikuwa na fedha, walikuwa na utajiri, na ndiyo maana tunaona huduma ya Yesu inafanikiwa hata leo. Umekuja ndani mwa ibada hii, yamkini unasema na kwenda tukuombewa, lakini ipo kazi kubwa ya Bwana unaoiona inayoendelea ndani mwa maombi ya kufadhiliwa na Bwana. Leo hii utakaponyosha mkono kujitoa mbele za Bwana, utakaponyosha mkono kumtolea Bwana sadaka zako, Bwana yuko tayari kutenda kazi kupitia mikono yako. Bwana yuko tayari kutenda kazi kupitia shamba lako. Bwana yuko tayari kutenda kazi kupitia kazi ya mikono yako. Yeye ni Mungu asiyeweza kushindwa na jambo lolote, anayaweza mambo yote. Yamkini umeangalia hauoni msaada, lakini Bwana atakutumia wewe jioni ya leo na mchana wa leo. Vigere gere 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 tena kwa Yesu aliye hai. Biblia inasema walikuwepo wanawake ambao Bwana aliwaponya, walikuwepo hata wanaume ambao Bwana aliwaponya. Hata leo yamkini umeponywa, lakini bado unaona una mguu wa kusita sita. Leo hii Bwana anahitaji uingie miguu miwili kwake, uingie miguu miwili kwake kwa ajili ya kuitegemeza kazi ya Bwana, kwa ajili ya kuitegemeza kazi ya Bwana. Na unapoitegemeza Bwana anakwenda kutegemeza ndoa yako, Bwana anakwenda kutegemeza kazi yako, Bwana anakwenda kutegemeza uchumi wako. Yamkini uchumi wako haueleweki, sura yake haieleweki, ndoa yako haieleweki sura yake, lakini leo yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Anaingilia kati matatizo yako, anaingilia kati biashara yako, anaingilia kati elimu yako, anaingilia kati umama wako, mama, baba, kijana. Ni wakati wa kuchangamkia fursa za kutenda kazi ya Bwana, za kutenda kazi ya Bwana. Na ndio maana tunamwangalia mtumishi wa Mungu Paulo, anafanya kazi kubwa kwa neema aliyopewa, kwa neema aliyopewa anafanya kazi kubwa, anaandika nyaraka zaidi ya 13 kwa sababu alitembea, iwe ni vijijini, iwe ni kwenye miji, iwe ni vijijini, iwe ni kwenye miji. Hata wewe unanisikia, ni wakati wa kutenda kazi pamoja na Bwana asubuhi ya leo na mchana wa leo, jioni ya leo. Napenda nikutie moyo ya kwamba yuko Yesu. Kama alimponya Mariamu Magdalene, alimponya mkewe Kuza, hata leo utaponywa. Na unapoponywa, chukua hatua ya kufadhili kazi ya Bwana. Asubuhi ya leo napenda nikutie moyo, hata kama kuna watu wanakuambia hautaweza, lakini napenda nikwambie unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Hata kama watu wanasema hautaweza, iwe ni kibiashara, napenda nikwambie yuko Yesu atakuwezesha ili utoke. Utatoka mahali ulipo kwa mkono wa Bwana wenye fadhili, utatoka mahali ulipo, hata kama ni mtu mdhaifu. Leo hii yuko Bwana atakutoa, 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 atakutoa pale uliposhikiliwa, atakutoa kwenye magonjwa, atakutoa kwenye kifo, atakutoa hata kama kuna hali ya kifo. Jioni ya leo yuko Bwana atakutoa kwenye kifo, hata kama kuna hali Ya kupungukiwa. Biblia inasema Bwana ni mchungaji wangu. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6 unasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Hata jioni leo, hata mchana wa leo, Bwana ni mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu chochote. Ulipungukiwa iwe kwenye ndoa, leo hii Bwana ni mchungaji wako, usikate tamaa, maana yuko Yesu akusaidiae, yuko Yesu akusikiae, yuko Yesu asiyesinzia, yuko Yesu anayekuona, yuko Yesu anayeona sirini, yuko Yesu anaona tabu yako, yuko Yesu anaona magumu yako. Yamkini unapita kwenye magumu, unakosa msaada, lakini leo napenda nikutie moyo kwamba yuko Yesu wa msaada. Anajifunua kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza kama Ebeneza, yeye anayeshuka kupigana maadui zako, anajifunua kama Ebeneza, Mungu wa msaada. Hata leo Yesu akiwa Mungu wa msaada, Yesu akiwa Mungu wa msaada, hata kufadhili leo. Yesu akiwa Mungu wa msaada, atafadhili cheo chako. Yesu akiwa Mungu wa msaada, atafadhili maisha yako. Yesu akiwa Mungu wa msaada, atafadhili miguu yako iliyolegea. Yamkini umepigwa na polio, lakini leo yuko Bwana akuondoleaye roho ya polio, roho ya kufa kufa, roho ya kuzama poza. Leo yuko Bwana akuondoae pale ulipokamatwa. Hebu sema, ee Yesu, wewe uniondoae kwenye mikono ya kupoza, kwenye miguu ya kupoza, leo utaniondoa. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu aliye hai. Vigeregere tena kwa Yesu Kristo aliye hai. Wangapi wanaamini kwamba yuko Yesu aondoae kwenye mikono ya watu wabaya? Biblia inasema, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyekuwa na pepo saba. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyekuwa na pepo saba. Yamkini kuna watu waliokutupia mapepo ya aina mbalimbali, iwe ni mapepo 100, hao ni mapepo mangapi? Hao ni mapepo 1000 kwa mmoja, kwa wakati mmoja, kwa jina Yesu. Au kama ni idadi ya aina yoyote. Alipokutana na yule Mgerasi kwenye Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, Yesu alipokutana na yule Mgerasi, Biblia inasema wale pepo waliokuwa na mvagaa yule mtu aliyekuwa amekaa kaburini, wakaondoka kwa sekunde moja, wakaondoka kwa dakika moja, wakaondoka kwa muhula mmoja. Nami napenda nikwambie, zilikuwepo nyakati za mateso, zilikuwepo nyakati za mateso, zilikuwepo nyakati za magonjwa, zilikuwepo nyakati za utasa, zilikuwepo nyakati za kuferi, zilikuwepo nyakati za kupungukiwa, lakini leo Bwana anageuza majira, Bwana anageuza majira, Bwana anageuza majira kama alivyoyageuza majira kwa Mariamu akamfanya kuwa chombo chake. Hata leo Bwana atabadilisha, atageuza majira unayopitia, majira unayopitia mama, majira unayopitia kijana, Bwana anakwenda kuyageuza majira unayopitia. Wewe mtu wa Mungu unasumbuka, hata leo hayo majira ambayo unayopitia Bwana anasema anakwenda kuyageuza. Yamkini umekaa kwenye tabu kwa muda mrefu, umekaa na majini kwa muda mrefu, lakini yuko Bwana hayaondoe majini ili yakuingize kazini. Lazima majini yaondoke ili yakuingize kwenye ufadhili. Lazima majini yaondoke ili yakuingize kwenye ufadhili. Lazima pepo wote waliokamata miradi, pepo wote waliokamata uchumi, pepo wote waliokamata mashamba, pepo wote waliokamata imani yako lazima waondoke, na imani ya Yesu ifunuliwe kwako, ifunuliwe kwako, ifunuliwe kwako. Sema, ee Yesu, imani ya Kristo itafunuliwa kwangu, itageuza majira, itageuza majira. Sema kwa sauti, imani ya Yesu itageuza majira na nyakati nilizo nazo na nyakati nazopitia. Hebu punga mkono namna hii kwa Bwana Yesu. Piga makofi tena, piga makofi tena, piga makofi tena, vigelegele tena kwa Yesu. Biblia inasema Yesu alipokutana na hawa wanawake walipobadilishwa wakaingia kwenye utendaji kazi. Nami napenda nikwambie, yuko adui aliyokamata utendaji kazi wako ndani mwa Kristo, lakini leo hii Kristo anakwenda kutoa mahali ulipo ili akuingize moja kwa moja kwenye ufalme wake, ili akuingize moja kwa moja kwenye ufalme wake.
Yohana ile sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inasema mwivi anakuja ili kuchinja, ili kuharibu, ili kuharibu, ili kubomoa, lakini Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na tele. Yamkini mama umeharibiwa, yamkini kijana umeharibiwa, yamkini daktari umeharibiwa. Leo hii yuko Bwana aondoae roho ya uharibifu, aondoae roho ya magonjwa, aondoae roho ya kansa, aondoae kila aina yote ya tabu unayopitia ndani mwa maisha yako. Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu anayeshuka kwako, anayeshuka kwako, anayeshuka na uzima, anayeshuka na uzima, anayeshuka na uzima, anayeshuka na uzima. Yamkini alikuwepo mtu alikushukia wewe akaleta magonjwa, alikushukia wewe akaleta kansa, alikushukia wewe akaleta udhaifu, na ndiyo maana hautembei vizuri, unachechemea, na ndiyo maana hauoni vizuri. Jicho lako la upande wa kulia na jicho lako la upande wa kushoto halioni vizuri, linaona ukungu. Lakini leo yuko Bwana Yesu ambaye anaweza kusafisha macho yako, anaweza kusafisha elimu yako, anaweza kusafisha ukuaji wako, anaweza kusafisha maisha yako. Hata kama watu wanakuona ni wa kukandamizwa, anasema kila mwaminie hata tayarika, kila mwaminie Yesu hata tayarika, hata fadhaika. Hata leo kila mwaminie hata fadhaika, hata fadhaika. Hautakaa kwenye hali ulionayo, hautakaa kwenye hali ulionayo, hautakaa kwenye magonjwa ulionayo, hautakaa kwenye kansa ulionayo. Kwa nini? Yuko Bwana wa ufadhili jioni ya leo, yeye anakutoa, yeye anakutoa pale ambapo hauoni njia. Yeye anasema, anajifunua kwenye Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 6, anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu akija kwangu atapata malisho, mtu akija kwangu ataponywa, mtu akija kwangu atainuliwa. Yeye anaitwa ndiye njia ya kweli na uzima. Wakati huu wanafunzi walikuwa wamefadhaika kwa sababu Yesu aliwaambia anaondoka, wakafadhaika, kila mmoja akatungamana ameshika shavu. Lakini Yesu akawaambia, ile Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza unasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini ni Mungu, unayemwamini yeye ni mkuu, mwamini Bwana, unayemwamini yeye anaweza, mwamini ni Bwana, unayemwamini hautafadhaika. Yamkini umefadhaishwa mama, jioni ya leo kwenye ibada hii Bwana anakwenda kuondoa roho ya tabu, roho ya mfadhaiko kwa mkono wenye fadhili, kwa sadaka zako za ufadhili. Yeye Bwana anakwenda kuwapiga wabaya. Waliokuja wanatambaa wataondoka wakiwa wanakimbia, waliokuja wakiwa wamejipanga kwa njia moja atawapiga watatawanyika kwa njia saba. Waliojipanga huku wanasimama atawekea utelezi, wataterezeka, wataondoka mbele yako wakiwa wanaterezeshwa. Hata leo napenda nikutie moyo wewe unanisikiliza kwamba yuko Yesu aondoae kila tabu, kila mateso, kila aina yote ulionayo. Yeye ni mwaminifu. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana Mungu wetu aliye hai. Sema ee Yesu. Sema tena ee Yesu. Siku hii ya leo ninakuja mbele zako, ninatubia uovu wote niliyoutenda, ninaokumbuka na nisiyokumbuka. Ee Yesu, ingia ndani ya maisha yangu, weka makao, nipe fadhili ili niwe wenye kufadhili. Ee Yesu, badilisha nyakati nilizo nazo, nyakati za mateso, nyakati za kudharauliwa, nyakati za magonjwa, leo ziondoe. Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, naita mema yaje juu yangu, yaje kwenye ndoa yangu, yaje kwenye uchumi wangu, yaje kwenye elimu yangu, yaje kwenye kazi yangu. Leo hii kila kibaya kilichowekwa juu ya maisha yangu leo kinaondoka, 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 kinaondoka. Walinipiga kwa uchawi, leo hii wanapigwa wao, wanapigwa wao, Wanapigwa wao, wanapigwa wao. Walinichoma kwa vishale, hiyo mishale walionichoma inaondoka, inaondoka, inaondoka. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako. Yuko mtu hapa umechoma mshale, mshale wa mauti, mshale wa kifo. Sasa naweka moto kwenye tumbo lako walikopiga mshale, wamepiga mshale ili usiolewe, ili usizae, ili usizae. Sasa napitisha moto, napitisha moto pale uliposhikiliwa. Toka, achilia. Wewe uliyeshika, wewe uliyeshika tumbo la mwanamke huyu ili asizae, ili asizae, ili asizae. Sasa napitisha moto ndani ya mwili huu, ndani ya mwili huu. Wamekufunga miguu yako, wamefunga tumbo lako, wamelifunga tumbo lako, wamelifunga tumbo lako, wamelifunga tumbo lako, wamelifunga tumbo lako, wamelifunga. Wamepiga mshale, wanaua watoto, wanaua watoto, wanaua watoto, wanaua watoto. Napiga moto ndani ya tumbo. Toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia. Wewe uliyekamata tumbo, wewe uliyekamata tumbo, ni wewe unayemtesa mwanamke huyu, unayemtesa mwanaume huyu. Umekamata, umekamata cheo chake, umekishikilia hicho cheo, hicho cheo, hicho cheo, hicho cheo, hicho cheo. Wanavuruga, wanavuruga, wanavuruga watu wako wabaya waliojipanga kinyume na cheo chako, kinyume na cheo chako, kinyume na cheo chako, kinyume na cheo chako. Napiga hiyo roho, roho ya mauti iliyokamata cheo, toka, achilia, toka, achilia. Wewe uliyekamata cheo cha mwanamke huyu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu mbele za Bwana, nyosha mikono yako juu. Ninapiga kila roho ya mauti. Walikufisha ili usizae, walikufisha ili usizae, walikufisha ili usizae, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Bado huko kwenye tumbo, wewe ni joka, joka la ukoo, joka la bibi, umekamata tumbo. Wewe ni joka, joka la bibi, umekamata tumbo, joka la bibi, uliyekamata tumbo, joka la bibi, umekamata biashara, hilo joka kwa jina Yesu nalifyatua. Taka, taka, taka kila joka liliokamata, liliokamata, liliokamata miguu yako, walikufunga usionekane, usionekane. Wametia giza, wametia giza, wametia giza, wametia giza, wametia giza. Nami naliondoa hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, ngome ya giza, ngome ya giza, na ifyatua. Taka, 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 taka. Nami napiga hiyo roho. Jini maaba umefungwa na jini maaba, umefungwa na jini maaba. Kila wakati unasikia jini maaba, wewe jini maaba uliokamata tumbo la mwanamke, jini maaba uliyeshika, uliyeshika, wewe ni jini maaba, wewe ni jini maaba, na kuapisha, achilia kwa jina Yesu. Taka wewe jini maaba uliyekamata kifua, wewe ni jini maaba uliyekamata kifua, kifua kilichokamatwa, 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 hicho ni kifua, hicho ni kifua. Saa hii na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa. Taka, taka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Saa hii umekamata mikono yako, wameweka ganzi, ganzi kwenye mikono, ganzi hiyo ni ganzi, ganzi ya kichawi, ganzi ya kichawi, ganzi ya kichawi, ganzi ya kichawi. Wamekamata mikono yako, hiyo ganzi ya kichawi. Saa hii nalipua kwa moto, kwa moto, kwa moto. Napiga hiyo ngome iliyokamata hiyo mikono, ngome ya kichawi. Taka, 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 taka. Walikufunga juu ya makaburi, walikufunga juu ya makaburi, walikufunga juu ya makaburi, walikufunga juu ya makaburi. Saa hii napitisha moto kwenye kaburi, napasua. Hilo ni kaburi la ukoo, hilo ni kaburi la bibi, hilo ni kaburi la shangazi, hilo ni kaburi. Walichukua kitenge chako, walichukua nguo yako. Saa hii kila kilichochukuliwa, kila kilichochukuliwa kikafungwa, napiga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo. Saa hii napiga kila nguvu iliyoshikilia maisha yako. Taka, taka, taka. Nyosha mikono juu mbele za Bwana. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako juu. Biashara yako haiendi, biashara yako haiendi. Wamekamata biashara, wamekamata biashara. Wanasema kwenye mtaa huu asifanye biashara, maana anapata wateja wengi. Saa hii napiga hiyo kambi, Hiyo kambi, hicho kikosi kilichofanya usifanye biashara, usifanye biashara, kwa jina la Yesu saa hii na kupiga wewe ni jini unayekula, jini chuma ulete, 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 toka achilia, toka achilia, toka achilia hilo jini, hilo jini, hilo jini. Moto unatembea, moto wa Bwana unatembea, moto wa Kristo unatembea, moto wa Kristo unatembea. Saa hii nakutoa ulikotupwa kwenye shimo, ulitupwa kwenye shimo, ulitupwa kwenye shimo, ukafungwa, ukafungwa usionekane kwenye ndoa. Wamekutupa, wamekutupia roho ya mafarakano, hiyo roho ya mafarakano kwenye ndoa. Saa hii napiga, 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 napiga kibuyu cha mafarakano, kibuyu cha mafarakano, kibuyu cha mafarakano, kibuyu cha mafarakano. Taka, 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 achilia kwa jina la Yesu. Saa hii napitisha moto ndani ya mwili huo, napitisha moto kwenye miguu hii. Wamekufunga ili usiende kwenye biashara, ili usiende kwenye ndoa, ili usiende kwenye uchumi. Mkono wa Bwana wenye ufadhili, mkono wa Bwana wenye ufadhili. Saa hii napitisha ndani ya mikono hii. Nyosha mikono juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako. Uko mtu ambaye unaota, unalishwa vyakula, wamekuingilia kupitia nyama za wafu, vyakula, vyakula vya kichawi, vyakula ulivyolishwa, vyakula vya watu, damu za watu, damu za watu, damu za kuku, damu za ng'ombe. Saa hii nazifuta hizo zamu, hizo damu kwa neno la Bwana, kwa damu ya Yesu. Saa hii walichokunywesha, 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 toka achilia, toka achilia, toka achilia, toka achilia, toka pale, toka pale, toka pale ulikoshikwa, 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 ulikoshikwa. Walisema hautakaa kwenye ndoa, hautakaa kwenye kazi, hautakaa kwenye kazi. Wamesiliba cheo chako, wamesiliba cheo chako, wamesiliba cheo chako ili usionekane kazini. Saa hii napitisha moto walikokusiliba, toka, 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 toka. Nyosha mikono juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako. Saa hii kila roho ya magonjwa, kila roho ya ukaufu pale uliposhikiliwa, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia. Saa hii walikufunga usionekane kwenye kazi, wamekufunga usionekane kwenye uchumi, wamekufunga usionekane kwenye maisha yako. Saa hii kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana wenye kufadhili unakufungua, unakufungua kwa jina la Yesu, unakufungua. Toka mauti, toka giza, toka sheria. Wewe uliyekamatwa, wewe uliyekamatwa, wewe uliyekamatwa, wewe uliyekamatwa, umetupiwa roho ya kifafa, umetupiwa roho ya kifafa, umetupiwa roho ya kifafa, umetupiwa. Wewe pepo kifafa, wewe pepo kifafa uliyetupa, wewe ni papa, wewe ni kifafa, wewe ni kifafa. Haya, haya, ondoka, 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 ni amri. Toka, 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 toka hicho kifafa saa hii nakiondoa, nakiondoa, nakiondoa. Kuna ulikozikwa, kuna ulikozikwa, ulichimbiwa ukachanjiwa dawa na mizimu, ukachanjiwa dawa ya mizimu, ukachanjiwa dawa. Haya, kila aliyechanjiwa dawa, aliyechanjiwa dawa, aliyechanjiwa dawa, aliyechanjiwa dawa, ulichanjwa, iwe ni kwenye alama, alama ya utosi, alama ya kifua, alama ya miguu, toka hiyo chanjo ya kiganga kwa jina Yesu. La saa ya waganga wa kienyeji na ifuta kwa jina Yesu. Toka, toka ulipochanjwa na waganga wa kienyeji walikokupiga chale, saa hii napitisha hiyo nguvu iliyokamata maisha yako. Wamekamata mali, wamekamata fedha, wamekamata mali, wamekamata fedha. Saa hii kila roho iliyokamata mali yako, toka, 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 toka. Kila nguvu ya uchawi, kila nguvu ya majini, saa hii na kutoa ulikoshikiliwa, umeshikiliwa, umeshikiliwa kwa wagonjwa, umeshikiliwa kwa magonjwa. Saa hii ninakutoa, nakutoa, nakutoa Unaondoka kwa jina Yesu, unaondoka kwa jina Yesu, unaondoka, unaondoka, toka, toka, achilia kwa jina Yesu, toka uliyekamata kazi kwa jina Yesu. Nyosha mikono juu, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako juu. Mbele za Mungu aliye hai, yuko Yesu anayekutoa kwa neno lake, yuko Yesu anayetembea kwa neno lake, yuko Yesu. Ulidhulumiwa mali zako, wakachukua mashamba yako, saa hii napiga hiyo nguvu iliyokamata hati miliki yako, hati miliki yako, hati miliki yako inarudishwa, hati miliki yako inarudishwa, hati miliki yako inarudishwa, hati miliki yako inarudishwa, hati miliki yako kwa mkono wa Bwana wenye fadhili, kwa mkono wa Yesu Kristo wenye fadhili. Saa hii napindua kila madhabahu za ukoo, madhabahu za majini, taka, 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 achilia maisha watoto wako. Wamewatupia roho ya ukahaba, wamewatupia roho ya ukahaba, wao wanatangatanga, wao wanatangatanga, wao wanatangatanga. Saa hii napasua hiyo roho ya ukahaba, hiyo roho ya ukahaba, hiyo roho ya ukahaba kwa jina Yesu. Toka hiyo nguvu ya ukahaba, hiyo nguvu ya ukahaba kwa jina Yesu. Kila moja anza kuvunja, vunja ngome zao, vunja ngome zao, kila moja pasua, pasua, vunja, vunja kila nguvu iliyokamata maisha yako. Mama omba, kijana omba, ni wakati wa maombi. Kila moja paza sauti yako, walikukamata ili usitoke kimaisha. Kila moja nyosha mikono juu, kataa roho ya mateso, kataa roho ya uganga, kataa, piga uganga, piga hayo majini, piga, ondoa, piga hayo majini, piga, kataa, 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 kila moja kataa, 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 tupa nje, tupa nje, tupa nje kila nguvu ya mateso, tupa nje hiyo mateso iliyokamata maisha yako, kataa kila moja, kataa, nyosha mikono juu, kataa, tupa, tupa, tupa hiyo roho ya magonjwa, toka, toka kila nguvu ya magonjwa ulioshikiliwa, ulioshikiliwa, kataa kila moja, piga mama, piga kila kijana, huyo kijana, piga kila moja, piga, katilia mbali walikutupia majini yao, saa hii yanaondoka kila nguvu ya majini, toka, toka, katilia mbali wa mkono wa mabaya, katilia mbali mkono wa magonjwa, katilia mbali mkono wa utasa, katilia mbali mkono wa utasa, katilia mbali, toka, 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 kila moja, kataa, vunja, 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 vunja kila nguvu ya madhabahu ya kiganga, vunja, vunja madhabahu ya kichawi. Mama omboleza, kila moja omboleza, nyosha mikono juu, vua, tupa magonjwa ya, vua, tupa magonjwa ya, vua, tupa mahangaiko ya walikurushia roho ya uharibifu, toka, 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 walikutupia roho ya kifo, kataa hicho kifo, kataa ya magonjwa, kataa. Dada omba, kila moja wajibika, wajibika, ombea elimu yako, elimu za watoto, ombea maisha yako, biashara, duka lako linakufa, kataa roho ya kupooza, ita mkono wa Bwana wenye fadhili, ukufadhili kila moja, nyosha mikono juu, kataa, kataa kila nguvu iliyokamata uchumi wako, iliyokamata maisha yako, iliyokamata ajira yako, iliyokamata maisha yako, toka, toka huo mkono wa magonjwa, huo mkono wa mateso, toka, toka kila roho ya mizimu saa hii, toka na iondoa kwa jina Yesu, kila roho ya uharibifu kwa jina Yesu saa hii na kutoa kwenye uharibifu, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, mikono yako inafunguka, toka, toka, mauti, kifo, mauti, kifo waliokamata, iwe ni watoto, kataa kwa jina Yesu, kila moja kataa kila roho ya majini, toka, wao uliyekamata, wao uliyekamata, toka, achilia kwa jina Yesu saa hii na kutoa kwenye giza, na kutoa kwenye taabu, toka kila roho ya misiba saa hii, kila moja piga, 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 waondoke, piga, waondoke, piga, waondoke majini yao saa hii, na piga, toka, toka, toka.
Nyosha mikono juu, kila moja piga, kataa, kataa, ita ndoa yako, ita kwa jina la Yesu. Saa hii navunja kila nguvu ya mateso, toka, toka, walioshikilia maisha yako, walioshikilia shamba lako, walioshikilia elimu yako, walioshikilia maisha yako, saa hii na kutoa, na kutoa, na kutoa, toka, toka, ulikoshikwa, ulikoshikwa, toka, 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 kila nguvu ya mateso sana iondoa kwa jina Yesu. Toka kila roho ya mizimu, toka kila roho ya magonjwa. Wewe uliyeshikilia utumbo, umeshikilia kizazi, umeshikilia maisha ya mwanamke huyo, toka, toka, achilia, achilia uzao ulioshikiliwa, achilia uzao ulioshikiliwa, toka, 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 achilia kwa jina Yesu. Saa hii na kutoa makaburi, na kutoa kifo, na kutoa kansa, na kutoa majini, kila moja nyosha mikono, kataa, kataa, tupa nje, tupa nje mateso ya, tupa nje magonjwa ya, magonjwa ya yanaondoka, yanaondoka, toka, toka hiyo roho ya magonjwa. Saa hii kila moja vua haya mateso, vua hiyo kansa, vua hicho kisukari. Saa hii kila moja nyosha mikono, nyosha mikono, toka, toka uchawi, toka roho ya magonjwa uliyekamata, uliyekamata ukayafunga maisha ya mwanamke kwa jina Yesu. Saa hii napiga hiyo roho ya mizimu, hiyo roho ya uganga, hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya kifo kwa jina Yesu, waliokamata ndoa yako saa hii napasua hiyo ngome ya Kiarabu, hiyo ngome ya Kichina, hiyo ngome iliyokamata, ngome ya Kichina, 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 toka, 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 achilia kwa jina Yesu. Saa hii Bwana anatembea, moto unashuka wa Kristo, moto unatembea saa hii, na vunja vunja kila mlango wa uganga, toka, toka, kila moja, kataa, kemea, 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 piga walikopiga, piga walikopiga, walipiga uchumi wako, kila moja, kataa, piga hiyo roho ya mizimu, toka, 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 mizimu yao inaondoka kwa jina Yesu. Saa hii na kuchomoa ulikowekwa, nafasi yako iliyozuiwa, nafasi yako ya uchumi, nafasi yako ya ndoa, nafasi yako ya ndoa, nafasi yako ya ndoa, nafasi yako ya ndoa, nafasi yako iliyochukuliwa, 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 inarudi kila moja. Rudisha nafasi yako, rudisha nafasi yako, rudisha nafasi yako, toka, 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 mauti, kifo, unaifisha uchumi, wewe ni kifo, wewe ni kifo, unaifisha uchumi. Saa hii mizimu, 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 nyosha mikono juu, kila moja, kataa, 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 nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, tupa nje, tupa nje mateso yao, tupa nje mateso yao, tupa nje mateso yao. Chukua sadaka zako za ufadhili wa kazi ya Mungu. Tunakwenda kwenye maombi, kila moja, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, sema ee Yesu, ee Yesu, ninakataa kila mafungamanisho ya uchawi yaliyofunga kazi za mikono yangu. Saa hii kila mafungo ya uganga, ya uganga na majini leo, leo, leo yanaondoka, yanaondoka. Anza kuondoa mafungo yote, anza kuondoa ukiwa na sadaka zako, anza kuondoa mafungo yako, anza kuondoa kila mafungo ya uganga, kila mafungo ya kuzimu yanaondoka kwa jina Yesu. Saa hii kila moja, omba, omba, omba wakati unajiandaa kuja madhabahuni, omba kwa jina Yesu. Kila mafungo toka, mafungo ya uganga na kata hiyo minyororo ya kifo, minyororo iliyokamata macho, toka, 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 achilia kwa jina Yesu. Na ikata hiyo minyororo ya kansa, hiyo minyororo ya kuzimu, hiyo minyororo ya kifo, hiyo minyororo ya giza, toka, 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 Toka! Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Kataa, kataa, mwambie Bwana, saa hii ni wakati wa kuinuliwa na Bwana wenye mkono wenye kufadhili. Ni wakati wa kuinuliwa na mkono wa Bwana unaofadhili. Nyosha mikono juu, ni wakati wa kuinuliwa na mkono wa Bwana wenye kufadhili. Saa hii Bwana anatembea kuanzia nyuma, kuanzia nyuma, upande huu, njoo madhabahuni huku ukiwa naomba, mwambie Bwana, ninakata minyororo ya uganga, ninakata minyororo ya uganga, ninakata minyororo ya kansa, ninakata minyororo ya kiganga, ninakata hiyo minyororo iliyokushikilia, iwe ni kwenye ndoa, saa hii naikata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Saa hii napiga kila mnyororo wa mateso, ninauondoa huo mnyororo wa kifo, ninauondoa kwa mkono wa Bwana wenye kufadhili, Yesu Kristo anayeshuka. Saa hii ninapiga kila mkono wa watu wabaya waliokamata ndoa yako, wamekamata elimu yako, wamekamata uchumi wako. Saa hii ninapiga kila mkono mbaya ulioshikilia ndoa yako, ulioshikilia kazi yako, ulioshikilia makampuni yako, ulioshikilia miradi yako. Saa hii napasua, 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 napasua kwa jina la Yesu. Saa hii napiga kila roho ya majini, toka, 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 achilia kwa jina la Yesu. Saa hii nakutoa kwenye mauti, nakutoa kwenye mauti, toka wewe jini mauti uliokamata afya, naondoa magonjwa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.